Na msikilizaji, ningependa kufahamisha kwamba kanisa letu linaitwa Faith Pioneer Pentecostal Ministries, linapatikana maeneo ya Maoko. Ni kanisa ambalo linaongozwa na Baba Askofu Peter Ochieng, na huu msimu wa Pasaka tuko na kufunga kuanzia tarehe 14 ambayo ni Jumatatu hadi tarehe 20 ambayo itakuwa Jumapili, na pia Ijumaa ya hii wiki ya kufunga tutakuwa na kesha kanisani ambayo itakuwa ni tarehe 18. Unakaribishwa sana. Iwapo unataka kutoa sadaka zako, kuna namba ya kulipia na kuweza kutoa sadaka zako. Tuko na paybill ambayo ni 400 200, account number ni 883505. Na iwapo unataka kumfikia Baba Askofu, tuko na namba ya simu ambayo namba yake ni 0722785234. Ukipiga hiyo simu utaweza kumpata Baba Askofu na utaweza kuongea na yeye. Nawashukuru sana na mbarikiwe. Asante.
Pigia wanakwaya makofi, makofi, makofi. Asante, asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ile njaa na kiu na shauku ya kufanya kitu kwa maisha yako. Na maombi ndio huleta shauku, na maombi ndio huleta destiny. Ukiingia kwa maombi, wewe ndio na shauku ya baraka zako, shauku ya ndoa yako, ya mipango yako, ya maono yako, elimu yako, huwezi ona. Pako kuwe na nguvu ya kuomba sana, ndio uone shauku ya hiyo shamba, ya watoto, ya hiyo boma, ya elimu, ya ofisi, ya hiyo kazi. Amen. Na shauku ikishapatikana, basi hatima yako itapatikana. Haleluya. Haleluya. Na shetani analeta vizuizi. Atazuia ukose kuomba. Atazuia usifunge. Atazuia ile shauku yako, ile hatima yako isitimie kwa sababu ya nini? Ya maombi. Na bila maombi huwezi pata shauku yako, na ukikosa shauku yako huwezi pata hatima yako. Haleluya. Haleluya. Ataweka vizuizi na njia mbili anatumia. Njia ya kwanza sana ataleta vizuizi yake. Ya pili, njia ya pili shetani anatumia vizuizi ya binadamu. Ataweka maroho zake kwa binadamu ili akuje kuzuia nyota yako, baraka yako, shauku yako. Haleluya.
Amen.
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 Wathesalonike wa pili, Wathesalonike ya kwanza Amen. Wa kwanza 2:17. Wathesalonike ya kwanza 2:17. Leo ni kuanza kujenga shauku. Shauku ni ile nia. Ile nia ya kufanya kitu kwa bidii. Ile hamu. Ile unataka kuendelesha maisha yako kwa ile masomo, kwa ile kazi, watoto yako, biashara yako. Unakuwa na shauku ikiwa ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, inahitaji maombi. Bila maombi hiyo shauku haiwezi panda. Bila maombi huwezi endelea kwa shauku yako. Sasa maombi ikikuwa mbele, ndio shauku itakuwa na nguvu, itakuwa na nguvu ndani yako ya kupokea ile shauku ya biashara, shauku ya kazi, shauku ya maendeleo, shauku ya familia yako, shauku ya biashara, shauku ya pesa, shauku ya watu yako. Na ukikosa maombi, shauku utapata, hatima yako utapata. Amen.
Amen.
Soma.
Tasoma Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa 17. Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauri nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili.
Paulo anaambia Wathesalonike, anasema tulikuwa shauku, tulikuwa na imani, tulikuwa tunataka kuja kwenyu. Kwa sababu gani walizuiwa? Kwa sababu ndani ya Wathesalonike walikuwa na shida, walikuwa watasa, walikuwa na watoto, walikuwa na kazi, walikuwa na biashara. Sasa naye Paulo roho ya shauku ilikuwa ndani yake, roho ya huduma ilikuwa ndani yake, roho ya kumtumikia ilikuwa ndani yake, lazima afike Wathesalonike. Haleluya.
Amen.
Shauku ya Paulo ilikuwa lazima Wathesalonike, lakini naye adui ule shetani akatuma mbinu zake ya kuzuia Paulo asiende kwa sababu ya nani? Ya Wathesalonike. Amen.
Amen.
Ndio mtu anaweza kuwa na shauku ya elimu, unaweza kuwa na shauku ya biashara, unaweza kuwa na shauku ya kazi, unaweza kuwa na shauku ya ndoa yako, lakini shetani anatumia mbinu ya kuja kubomoa ile ndoa, kuharibu elimu, kuharibu biashara, kuharibu kazi. Usipoomba ataibomoa. Usipoomba ataifunga. Usipoomba atakuua. Usipoomba ataleta limitation ndani yako. Haleluya. Paulo anasema shauri ndani ya moyoni mwake, ndani ya maisha yake, shauku lake ilikuwa lazima afike Wathesalonike, kwa sababu kuna watu huko, kuna watu huko, kuna dada na pale, kuna ndugu pale pale, anahitaji maombi, anahitaji maombi, na ilibidi yeye ile shauku ilikuwa ndani yake lazima afike mahali pale.
Amen.
Na ndio hiyo shauku ya moyo wako. Unataka toka wasome zaidi, wasome wafike kiwango fulani. Unataka ile boma lako ikuwe na maendeleo fulani. Unataka ile biashara yako iwe matunda fulani. Unataka ile kazi yako iwe matunda fulani. Unataka ile ofisi unakaa ikuwe na matunda. Ile kampuni yako ikuwe na matunda. Ile kazi yako ikuwe na matunda. Ndani ya Moyo wako ina shauku, lakini haiko moyoni mwako, inataka maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Yesu mwenyewe aliomba, akijua kesho kuna kazi ya huduma, akijua wiki ijayo anaenda kudhulumishwa, anaenda kudhulumishwa, na aliomba, machozi ikatoka, damu ikatiririka. Kwa sababu gani? Shauku ilikuwa ndani yake, ilikuwa lazima itendeke ili wakombolewe.
Amen.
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 Usiwahi kusurrender wakati umeweka moyoni mwako. Ukianza kazi, maisha ndoa yako, maisha ya biashara yako, kuwa na shauku ya iendelee, kuwa na shauku pale matunda yake, kuwa na shauku ya masomo iendelee, kuwa na shauku ile ofisi, kuwa na shauku ile passport, kuwa na shauku ile visa. Ukilegea, mambo yake imelegea.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Mara ya kwanza na mara ya pili shetani amezuia. Kuna mambo shetani anazuia na kuna mambo shetani anatumia binadamu kuzuia ile shauku yuko moyo wako. Ni shauku ya kuoa, ni shauku ya kuolewa, ni shauku ya biashara, shauku ya kazi, iko moyoni mwako, yuko kwa nafsi yako. Mungu aliweka mahali pale shauku ili ukiombea ndio hatima yake inatimia. Ukaendelea kuiombea, hiyo shauku itafanya kazi na hatima yako haitaonekana. Haleluya.
Amen.
Mara ya kwanza alizuiwa, hakujua nini imemzuia asiende. Akashangaa, akakaa na wenzake, wakafunga na kuomba, wakamlia Mungu. Mara ya pili walipoenda tena wakazuiwa. Amen.
Amen.
Mara ya kwanza aliomba tu, lakini mara ya pili walipoomba waliuliza Mungu, ni sababu gani ukitaka kwenda mahali fulani, ukitaka kwenda kwa mji fulani, nitaka kwenda kwa ofisi fulani, nikitaka kufungua biashara, nikiona kazi yangu, nikiona maisha yangu, mbona hii ndoa inaharibika, mbona kazi inaharibika, mbona wasomo wasomi, mbona maisha ndio yanakuwa ni ngumu? Shauku ya moyo wako inataka maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Mara pia jiuliza, nini tufunge? Ni pesa. Pesa alikuwa nayo. Amen. Ni safari ya safari ilikuwa imeandaliwa vizuri, ni passport alikuwa nayo, lakini kuna maroho inatumwa inafunga ile passport yako, inafunga ile visa, inafunga ile tenda, inafunga ile elimu, inafunga ile darasa, inafunga ile boma ambayo ilikuwa na nyota nyingi ndani yake. Na shauku yako, shauku ya watoto yako, shauku ya ndoa yako, shauku ya ile ofisi, ile kampuni inahitaji maombi.
Yes. Yes. Amen.
Walipoomba akalia Mungu, ndio Mungu aliwaambia hapana, shetani alifunga njia ili msiende kuwakomboa, kuokoa Wathesalonike. Haleluya. Ndio vile maisha yako iko, ndio vile maisha yako iko, ndio vile maisha yako iko, ndio vile maisha kazi yako iko.
Amen.
Kuwa na shauku ndani yao kwa kupita kwa maombi, kwa kuomba sana, kwa kuomba sana, kwa kuomba sana katika hata Yesu mwenyewe baada ya kuomba akienda katika nchi ya gereza, akienda kwa nchi, kulikuwa na mtu mmoja wazimu
Jina la Yesu. Yes. Yes.
anaishi kaburini.
Yes.
Jamii ilimkataa, watu walimkataa, ukoo ulimkataa. Anaishi kaburini na anachukua ajichanja chanja, damu ikitoka, na wengine wanafaidika. Damu yake ikitoka, wengine wanafaidika.
Yeah. Oh.
Amen.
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 Amen. Sasa maskini inaanguka, maskini inadidimia, inafilisika.
Amen.
Kuna muda tu nyota yako kufanya nini? Kufaidika. Na lazima hiyo kitu ikatae. Lazima pia pili tukatae.
Yeah. Jele.
Anafaidika kwa sababu nyota yako, anafaidika kwa sababu ya watoto yako, anafaidika kwa sababu ya ndoa yako, anafaidika kwa sababu ya biashara yako, anafaidika kwa kazi yako.
Yeah. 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 Yeah.
Lazima ishindwe katika
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Yesu anatoka na wanafunzi wake.
Jele.
Mathayo 8:23.
Yeah. Yes.
Soma. Safari ya Yesu kwenda ng'ambo nyingine, safari ya kujenga nyumba, safari ya kusoma, safari ya ndoa yako, safari ya kazi yako, safari ya biashara yako ina shauku gani? Na shauku kwa safari yako inahitaji maombi, inahitaji maombi, inahitaji maombi.
Amen. Amen. Amen.
Soma
Mathayo ngapi?
Mathayo 8:23.
Tasoma kitabu cha Mathayo 8:23.
Soma.
Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa.
Watu katikati ya chombo pale, chombo ikayumbayumba, meli ikayumbayumba, wanafunzi wanalia, wanalia, tunaenda ng'ambo ya biashara, tunaenda ng'ambo ya kazi, ng'ambo ya watoto wetu, lakini mambo imeharibika. Sio rahisi. Tuko wasomi wanaharibika. Tuko na kwenda mali, mambo inakuwa ni uzushi na mambo inaharibika. Unajaribu ile tena ile kazi inakataa na wengine wanaendelea. Shauku ya chombo chako ya ndoa, shauku ya chombo chako cha kazi, cha biashara, cha elimu, cha watoto imekamatwa, imetumia mawimbi, imetumia mapepo. Shetani ametuma maroho zake kuharibu nyota yako, kuharibu shauku ya moyo wako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Soma.
Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kile kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi.
Yeye amelala tu. Endelea. Yesu amelala, tulia, angalia wanafunzi wake kwa imani gani? Soma.
Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, "Bwana, tuokoe, tunaangamia." Akawaambia, "Mbona mumekuwa waoga, enyi wa imani haba?" Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari.
Akakemea pepo ya bahari, akakemea pepo ya maskini, akakemea pepo ya wazimu, akakemea pepo ya tasa, akakemea pepo haifai na yeye, haifai tu maskini, ameleta magonjwa, ileta kansa, ileta mikosi, ileta mauti. Itabisa, lazima ukemee, ukilegea kwa maombi itakushinda.
Yes.
Amen. Yesu alikuwa anaonyesha kwamba hii kemea ingekuwa ya Mungu haingekuwa inawaangusha, akajua ni pepo inasumbua kwa sababu gani? Uenda ng'ambo kuokoa mtu
Amen.
ambaye ni wazimu miaka na miaka, hana makao, hana nyumba, hana watoto, hana boma. Haleluya, haleluya, amen,
Amen. Amen. Amen.
amen.
Amen.
Shauku ya moyo wako lazima ipiganie. Wacha kusarenda, wacha kurudi nyuma. Kama Paulo angesarenda angeokoa Wathesalonike. Mara ya kwanza akazuiwa, mara ya pili akazuiwa, ya tatu alikataa. Haleluya. Utajaribu ndoa yako, utajaribu biashara yako, usisarenda, zidi kuomba.
Amen.
Watu walijaribu ndoa zao, walijaribu biashara yao, walijaribu kazi yao. Alipata kazi karibika, akapata ile karibika. Omba, usisarenda, zidi kumwombea, atapata kazi inafana yeye, atapata ndoa inafana yeye, atapata biashara inafana yeye, atajenga boma yake inafana yeye, katika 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 shauku ya moyo wako, shauku ya watoto yako, shauku ya kazi yako, shauku ya biashara yako, weka bidii ya kuomba sana.
Yeah. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yeah. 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 Amen.
Wanapiga vita barani kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye Yesu amesema twende ng'ambo, kuna mtu anataka kukombolewa.
Amen.
Ukombozi wa watu yako inahitaji imani yako.
Amen.
Ukombozi wa ndoa yako inahitaji imani yako.
Amen.
Ukombozi wa kazi yako, biashara yako, hata hii huduma inahitaji imani yetu.
Yes. Yeah. Yeah. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Soma.
Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Akakemea pepo ya baridi kakashwa. Hata leo pokea upako wa ufufuo, upako wa malaika, upako wa Roho Mtakatifu, upako wa damu ya Yesu. Yote ambayo ilikuwa imekuwa ndani yako, kama ni maskini, kama ni kansa, kama ni magonjwa, kama ni kifo, kama ni madeni, ishinde katika jina la Yesu.
Amen. Yeah. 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 Jina la Yesu.
Upokee nguvu ya kukemea.
Amen.
Waliokokea mitego kwa barabara. Ndio wakati ilikuwa ni meli, wakati ni basi, gari, pikipiki, baskeli. Unaweza kuwa mnatoka baskeli kidogo unasikia ameenda. Tuko na gari, unasikia una mwezi wa 4 na mwezi wa 8 na 12. Ajali mingi na kifo mingi yatendeka mwezi wa 4 kwa sababu ya matambiko na kafara.
Ndio Yesu alipofufua akasema ndani ya matambiko anafanya, ndani ya makambi anafanya, na ukimwamini Kristo uombe juu yake, shauku la baraka zako itadumu na hatima yako itaonekana.
Amen.
Sikiza kwa makini. Ndio tunaona wiki ijayo tunaomba kwa wiki mzima kwa sababu ya kulinda shauku ya moyo wetu, ya watu wetu, ya kazi zetu, ya uchumi zetu, ya biashara zetu.
Amen.
Bila maombi hatuwezi. Yesu akemea bahari ikasimama. Na wakaenda, kila kitu kwa shwari.
Amen.
Naombea nyumba yako, kazi yako, biashara yako, elimu yako ikuwe shwari katika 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 soma.
Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi,
Nchi ya Gerasi.
watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile. Na tazama,
Walikuwa kwa ile njia ambayo kaburini huwezi pitia, kwa sababu alifungwa na nguvu za mashetani, nguvu za kuzimu, nguvu za baharini, nguvu za giza ilikuwa ndani yao, na alikuwa mtoto wa mtu. Si hata alizaliwa kaburini, mtoto wa mtu. Na mbona uchungu kwa mtoto kama huyu alikuwa mzuri akwe namna hiyo, utasikia vizuri?
Hapana, hapana.
Utasikia vizuri? Bwanake alikuwa mzuri akwe namna hii. Mke wake alikuwa mzuri akwe namna hii. Utasikia vizuri? Amen.
Amen.
Ilikuwa uchungu kwa jamii, kwa mafamilia, lakini kuna watu sinatumia kushika akili ya watu, nyota ya watu na shauku za watu.
Yes.
Lakini Yesu alikuja kwa sababu ya wewe.
Yes.
Ukimwamini damu yake dhamana iliyotumika msalabani, ikaguza udongo, ikaguza nchi, ni kwa sababu yako, ili arejeshe shauku ya maisha yako.
Yeah. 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 Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla muhula wetu? Basi kulikuwako mbali na kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia
Mapepo na Yesu siku haijafika, lakini tukitaka tutoke twende kwa ile manguruwe. Manake yule mwenye nguruwe alikuwa na sababu, na huyu jamaa alikuwa kaburini.
Amen.
Mbona nguruwe yake ilikufa? Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Yesu alipomwita pepe ile kwa nguruwe zile, nguruwe karibu 5,000 ilikufa yote. Mwenye nguruwe alikuwa maskini tena.
Tena.
Aliendelea. Kuna watu wanadanganya watu nini na nini, lakini wanatembelea nyota yako. Wamekuja kwa kaburi, wamoja kwa njia panda, wamoja kwa kifo, wamoja kwa talaka, wamoja kwa mikosi, wamoja kwa magonjwa. Na kumbe hao wanatembea na uhai wako na uzima wako ile Mungu alikupa. Na shauku ile Mungu alikupa anatembea nayo. Wakati alikemea mapepo, nguruwe 2,000 yote ilikufa.
Yeah. Kabisa.
Mwenye nguruwe analalamika, lakini alikuwa maskini kwa sababu alikuwa anatumia wakati anajikata mwili, damu inatoka. Damu inatoka. Naye wale wanaweza kufaulu kwa sababu sasa ni sacrifice, ni sadaka. Ndio watu wengine mtu anakuwa na mimba muda fulani inaharibika, sikupenda kwake. Wengine anatumia mimba sadaka, watoto wako hai sadaka, bwana yako sadaka, bibi yako sadaka, sadaka ya damu. Ajali, mimba inaharibika, visu inatendeka tu ghafla. Haleluya, haleluya. Na leo lazima tuyashinde.
Amen.
Aliyeshika nyota yako akitumia kama sadaka, hiyo sadaka ya damu irudi kwake.
Yeah. Yeah.
Na damu Yesu kulinde katika
Amen. Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ndio Paul hakujaribu surrender. Ukijaribu kitu uliza Mungu.
Amen.
Bwana ng'ang'ana hii kitu. Bwana tangu anajaribu kusoma. Bwana anajaribu kuwa na hii kazi na amesoma vizuri.
Mbona jaribu ndoa nimekataa. Shauku yao utaomba ili wapate kuipata katika jina la Yesu.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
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 Achukua dakika moja, mwambie tu Mungu asante, nijaze roho ya shauku, ya shauku ya biashara, nijaze roho ya shauku ya biashara, ya kazi, ya ndoa, ya uchumi, ya masomo, ya elimu, ya kuendelea mbele na kusonga mbele. Fungua moyo wako, moyo wako unapotafakari. Shauku ya kazi yake, ndoa yake, biashara yako, amini. Paulo alipoamini mara ya tatu alishinda, hakurudi nyuma. Ile mawimbi na dhoruba ilimtoa Yesu na wanafunzi wake, lakini hawakurudi nyuma, walishinda, walikemea dhoruba. Fungua moyo wako. Aina yote ya dhoruba, aina yote ya giza ile ilishika shauku yako, ikashika akili yako, nafsi yako, ishindwe katika jina la Yesu. Paulo na wanafunzi waling'ang'ana, hawakurudi nyuma. Yesu na wanafunzi waling'ang'ana, hawakurudi nyuma. Kuokoa mtu mmoja ambaye alikuwa wazimu miaka na miaka. Maisha yote yako, ndoa yako, kazi yako, biashara yako, boma lako lazima iombee. Ni shauku sehemu ya baraka yako.
Bwana, nikumbuke Bwana, naomba. Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, oh, nikumbuke.
Ardhi 17:9, Psalms 107 verse 9.
Tasoma Zaburi 107.
Fungua moyo wako Jumapili ya pili na hii wiki inayokuja, wiki ya Pasaka.
Amen.
Omba sana. Shauku ya Kristo ionekane maishani mwako kupita kwa damu yake ya dhamani. Soma.
Tasoma Zaburi 107 kuanzia mstari wa 9. Maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema.
Hey. Ile nafsi ina njaa ya kuomba, ina njaa ya kuinuliwa, ina njaa ya kubarikiwa. Hiyo shauku iko ndani yako.
Amen.
Ndani ya moyo wake alikuwa na shauku ya kazi, ndani ya moyo wake alikuwa na shauku ya biashara, alikuwa na shauku ya ndoa yake, alikuwa na shauku ya watoto yake, ikabidi aombe.
Amen. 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 Amen.
Alikuwa na njaa neno, njaa neno, njaa neno, njaa maombi, njaa maombi ilikuwa ndani yake, ikaile shauku ya moyo wake, ya nafsi yake, akaona kazi, akaona ndoa, akaona biashara, kila jambo alifanya ikakuwa shwari.
Yes.
Katika jina la Yesu.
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 Lazima inue shauku ya moyo wako. Lazima inue shauku ya nafsi yako.
Amen.
Inahusu watu yako, inahusu ndoa yako, boma lako, mume wako, mke wako, ile ofisi, ile visa, ile passport, wakiona, wakiona walikuwa pepo kutoka baharini, kutoka kuzimu, utashika passport, utashika visa, utashika biashara, utashika kazi, ili usiende ng'ambo nyingine, hatua nyingine.
Amen. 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 Yes. Amen. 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 Bwana Yesu. Amen. Baba. Baba. Oh Yesu. Baba. Bwana Yesu. God. Jehova. Baba.
Lakini leo lazima tuyabomoe, lazima tuyakemee, lazima tushinde kwa damu ya Yesu.
Leo. Amen.
Soma.
Maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema.
Hey.
Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma.
Hey. Ndio hiyo. Anawaambia akiwa na shauku ya ile njaa ya neno, walifungwa kwa tabu ya chuma, tabu ya mauti, tabu ya matanga, tabu ya msilani, tabu ya giza, watashinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Eh. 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 Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tabu iliyowekwa ya chuma ilikuwa ya mauti, ilikuwa matengano, ilikuwa talaka, ilikuwa sasa, ilikuwa madeni, ilikuwa msilani, ilikuwa mauti, ilikuwa kifo.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ishindwe katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ishindwe.
Shauku ya njaa neno iko ndani yako.
Amen.
Ikiwa ndani yako utashinda hii vita.
Amen.
Ni vita ambayo inakuwa kila wakati. Wewe hakuna kurudi nyuma, wewe ni kusonga mbele, kuendelea mbele, kupigana vita, kupiga vita.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kila sehemu ya vita ina baraka yake.
Amen. Yeah. Amen.
Ukishinda vita ya kwanza, utapokea baraka kubwa.
Yeah. Yeah.
Tena vita ingine inakuja ya pili. Pigana vita, kushinda, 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 kushinda.
Amen.
Usirudi nyuma. Acts 12:9. Matendo ya Mitume 12:9.
Tasoma Matendo ya Mitume mlango wa 12 kuanzia mstari wa 9. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili,
Aya, anza mstari wa 7. Nataka tu hapo. 7 tukiendelea mbele. Ndio nataka hiyo ujumbe leo ni hapo kusha huku. Soma.
mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Wakati alifungwa, malaika Bwana akamtokea usiku wa manane, akasimama karibu naye, akamwamsha, akamwamsha, akamwamsha. Ninaomba hii wiki ya Pasaka, amuka toka usingizi, kwa mwombezi, kwa mwenye kuomba, kwa mwenye kufunga na kumlilia Mungu shauku yako.
Amen. Yes.
Kilala utazama, kilala watakuua, ukilala nyota yako itaenda, ukilala utafikia hatima yako.
Amen.
Kwa sababu ile shauku ilikuwa kwa Petro kuhubiri Injili watu wakombolewe, wakatumwa ndani ya watu, wakatumwa ndani ya Herode, lakini kwa sababu alikuwa na maji na kweli, malaika alitumwa usiku wa manane. Hata wewe wiki malaika anatumwa kwa ile kazi yako, kwa ndoa yako, kwa biashara, malaika anatumwa ndani yake.
Amen.
Wewe amini Kristo Aliyekuumba, anakutumia malaika, anakutumia damu yake, anakutumia roho yake.
Amen. Yeah. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Ehe. Ehe.
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha.
Akamwamsha, amka. Toka usingizi, kuna shauku ndani yako ya kuhubiri, kuna shauku ya biashara, kuna shauku ya kazi, kuna shauku ya elimu, kuna shauku ya watoto, kuna shauku ya wazazi yako.
Eh, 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 eh.
Amuka, omba.
Amen.
Akapiga kwa bavu. Yesu alidungwa kwa bavu na mkuki. Amen.
Amen.
Adam bavu yake ilitolewa, ndio mwanamke akapatikana. Na Yesu Kristo ndio bavu yetu.
Amen.
Tumwamini Kristo, maisha yetu yatakuwa shwari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alimpiga baba akamwambia, amka sasa, amka sasa, toka usingizi, toka ardhi, toka laana, toka chata wakanga. Na aliamka na akaambiwa twende. Soma.
Akamwambia Petro, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Ehe.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Ehe.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Ehe. Ehe.
Akafanya hivyo.
Mara ya pili ajifunge viatu, malaika alipoingiza mahali pale, alitolewa nguo, akatolewa viatu na akatupwa mahali pale. Sasa malaika amekuja kurudisha upako, kurudisha kibali, kurudisha nyota na viatu. Ni hatua ya kuendelea mbele. Hatua ya biashara yako, hatua ya kazi yako, hatua ya ndoa yako, hatua ya huduma ilikuwa imefungwa. Sasa anapewa viatu ya kusonga mbele.
Yeah.
Ya pili, ya tatu,
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
nguo anapokea utukufu sasa. Atembee na utukufu wa Mungu, atembee na damu ya Yesu, atembee na shauku ya Kristo ambayo itamlinda kwa hiyo barabara, kwa hiyo njia, kwa hiyo safari, kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi, kwa hiyo mipango, kwa hiyo maono.
Amen. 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 Amen.
Na Mungu akulinde wiki yote na hii mwaka yote.
Amen. Amen.
Maono yako, vision yako, ya watoto yako, ya kazi yako, Mungu akulinde. Akutoe malaika kwa ile njia ya biashara, kwa ile njia ya kazi, ile njia, ile gereza, akutoe kwa gereza, akutoe kwa shimo, akutoe kwa jangwa, akutoe kwa msitu, akutoe baridi, akutoe kwa kaburi, katika soma.
Yes. Eh. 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 Jina la Yesu. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yote yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Ehe. Ehe.
Na walipopita lango la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia.
Ehe. Alipopita lango, lingo la kwanza, lingo la pili, yote ilikuwa ya chuma. Alifungiwa, sio mchezo. Lingo la kwanza ikiwa kifuli kwa askari.
Yeah.
Lingo la pili kifuli askari. Lingo la tatu ile ndio aingie, ikawekwa chuma. Na ndio vile maisha yako iko, kuna linga imewekwa mara tatu. Unajaribu ngana hii kazi, ngana elimu, ngana masomo, shida tokea, shida tokea, shida tokea, mara mauti, mara pesa inapotea, mara ni madeni, mara ni kazi. Sikupenda wako. Hizo ni sehemu za lingo ambayo ndio kwa maisha yako. Usipate kizuri ambapo Mungu alikuwekea. Haleluya.
Amen.
Akatolewa kwa hiyo lingo yote. Kwa sababu ya nini? Ile mavazi, viatu na shauku yake alipewa. Sasa aliweza kupita kwa ile milango tatu. Amen.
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 Simama. Worship. Anza kuombea watu yako, lingo la watu yako, muombe shauku. Na ukemee kila madhabahu, kila maroho, kila giza ambayo kwa watu yako, kama ni elimu, kama ni masomo, kama ni magonjwa, kama ni visani, kama ni mikosi.
Tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, tunasongea,
Fungua moyo wako, anza kuomba, anza kuomba.
tunasongea. Haleluya.
Praise, praise, imba kabisa.
Viungo vyako kwa jina la Yesu. Yesu Kristo anajua maisha yako, anajua njia zako, anajua mapito yako. Maandiko yamesema aliweko katika taabu na chuma. Walipomlilia Mungu wa majeshi akawatoa katika taabu na chuma zao. Pokea sifa. Ni wewe tu, ni wewe tu, Yesu astahili sifa. Unaamini, leo ni kuombea maisha yako na nyumba yako na watoto wako na familia yako. Ombea mji wako, ombea boma lako kwa jina la Yesu. Kuna upako, kuna nguvu zinashuka hapo, zitagusa maisha yako. Mikono tunaabudu Yesu wa majeshi. Ili Yesu atawale, tawale, tawale kwa jina la Yesu. Amini. Anakujua hali unayopitia, anajua shida unayopitia. Bwana Yesu, leo ni siku yako ya ukombozi. Ni Yesu peke yake. Na unaamini Yesu, jitaje jina la Yesu mahali hapo. Kwa jina la Yesu, funga moyo wako, funga moyo wako. Amini, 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 amini. Tawala. Lia mbele za Yesu. Weka moyo. Roho anashuka anaboresha maisha yako, malaika wa Mungu atakugusa. Lango lako na maisha yako yatafunguka kwa jina la Yesu. Lango linafunguka, lango linafunguka, lango linafunguka. Malaika nyeupe anashuka ndani yako, anagusa mahitaji yako, anafungua njia zako, anafungua mapito yako. Tawala, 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 tawala Yesu Kristo. Amini, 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 amini. Maisha unayopitia Yesu Kristo.
Vunja matambiko, vunja makafara, kwa roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, roho za chura, roho za wanyuma, roho za wanyama, roho za wanyama, tunakemea, kemea, kemea, ile maroho, ile maroho za wanyama, za wanyama, za ndege, za chura, za paka, za kobe, za burukenge, za burukenge, natembea ile maroho imewekwa kwa njia kuzuia kazi yako kubaya, kemea, kemea, madhabahu, madhabahu waliochukua nguo zao, mali yao, nyumba yao, shamba yao, kazi yao, wakafunga, wakatembea, hatima yao ikachukuliwa, nyota yao ikanaswa, kazi yao ikanaswa. Leo kibaya, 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 kila roho, kila roho iko njiani, iko njiani, ya kazi, ya biashara, ya passport, ya visa, ya ndoa, ya boma, ya kujenga, ya Yesu, ya shule, ya karia, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, macho yao, mikono yao, mapua yao, kwa miguu, kwa miguu, kwa miguu, utaona, ute malaika, ute malaika, akaenda, kwa gereza, akaona Petero, akaamsha, akavalisha nguo, miguu yake, viatu, leo, leo, leo. Maroho za jani, maroho za jani, maroho za jani, maroho ya mauti, maroho ya mauti, maroho ya mauti, kemea, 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 moto, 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 kafara, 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 kemea, kemea, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa tumbo, kwa tumbo, kwa tumbo, kwa tumbo, kwa tumbo, kwa miguu, kwa miguu, kwa miguu, kwa miguu, kwa miguu. Katika
Jina la Yesu.
Yesu asante.
Baba, katika jina la Yesu tunaja mbele zako mchana wa leo, tunasema ni asante. Bwana Yesu, wewe ni Mungu unastahili, unayestahili kuabudiwa mfalme. Basi Yesu wa majeshi, asante kwa wema wako, asante kwa ulinzi wako. Baba Yesu, tawala kila mmoja ambaye amekuja ibada ya leo. Bwana Yesu, umetembea kwa kila mmoja mahali hapa. Bwana Yesu, naomba tawale maisha yao, naomba takase mahitaji yao, naomba takase kila mmoja Bwana, alika mahali hapa mikononi mwako. Yesu wa majeshi pamoja naye, mjalie neema asubuhi ya leo, mjalie afya asubuhi ya leo, tembea asubuhi ya leo Jehova. Yesu kamtawale, Yesu kaongoze Jehova, takasa ibada ya leo, inua wote Jehova. Baba, nasema ni asante, takasa na ubariki, wape kibali, wape neema yako Baba, nasema ni asante, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba.
Shauku, shauku, maombi na shauku na hatima inaenda pamoja. Maombi na shauku na hatima inaenda pamoja. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shika tumbo, shika tumbo, shika tumbo.
Kwa jina la Yesu.
Tumbo inaongea maisha yako, hatima yako, boma lako, kazi yako.
Unapotafakari shika tumbo.
Kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu ya bahari walioshika uzao tumbo yao, uzao tumbo yao, uzao tumbo yao, uzao tumbo yao, uzao tumbo, uzao tumbo, mazao yao, mawali yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, iliyolala ya tumbo, ya toshi, ya tumbo, ya jirani, ya tumbo, ya dada, ya tumbo, ya Christ, ya tumbo, ya tambiko, ya tumbo, ya bara, ya tumbo, hiyo pepo, hiyo jini, ingia kwa tumbo, ingia kwa tumbo, ingia kwa tumbo, ingia kwa tumbo, inatoka, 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 kwa hiyo, kwa tumbo, kwa tumbo, umewekewa chini, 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 kwa tumbo, tumbo, toka, ah, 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 katika
Ipigwe. Kamata hiyo madhabahu. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Kamata hiyo roho. Hiyo madhabahu. Piga hiyo. Fire. Fire. Jina la Yesu.
Baba, una uwezo na mamlaka nguvu.
Ndio Bwana Yesu.
Safari ya mwezi na mwaka yote Baba, na kila mmoja mkononi mwako Baba, watumie malaika, kila mmoja mtumie malaika, ni kwa kazi zao, kwa masomo yao, kwa tenda yao, kwa biashara yao, kwa maono yao, kwa milango yao, tembelea watoto, tembelea mjane, tembelea single mother, tembelea baba, tembelea mama, tembelea nyanya, tembelea tumbo yako, tembelea vijana, tembelea jumuiya zote, tembelea kwaya, kwa damu ya Yesu, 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 katika.
Bwana Yesu. Ndio Baba. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Tembea. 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 Tembea.
Asante Yesu. Damu ya rehema na damu ya neema. Baba, tembelea kila mtu tumeanza wiki ya Pasaka.
Ndio Bwana.
Wape upako, wape kibali, wape umalaika atembee nao kwa kila safari.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio.
Safari yao ikuwe shwari, safari ya kazi zao, safari ya biashara yao, shauku zao ifanikiwe, ibarikiwe Baba.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio.
Tunasema na asante na tukiomba tukiamini.
Asante Yesu. Amen.
Asante, tukae chini. Shauku, shauku, shauku. Shauku ya ndoa yako, kazi yako, biashara yako. Amini, amini. Shauku ya njaa na kiu ya maombi na neno inakufikisha mbali. Utafika mbali.
Yesu, niongoze, Bwana Yesu, niongoze, ninakuomba.
Maombi, shauku ya kila ndio nguvu ya maisha yako, nguvu ya watoto yako, ndio moto, ndio mafanikio, ndio kibali, ndio neema.
Nakuomba. Mungu wangu niongoze, ninakuomba. Mungu wangu niongoze, Mungu wangu niongoze, ninakuomba. Niongoze katika safari, niongoze, ninakuomba.
Katika
Jina la Yesu.
lakini watoto wakibarikiwa wanaweza kumponda ile nyoka, kwa sababu nyoka ikiwa na mashauku ya ule mama na watu yake, lazima tuyashinde kwa damu ya Yesu.
Amen.
5:6.
Tasoma Mathayo 5 kuanzia mstari wa 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Shauku ya wakiwa wenye maombi, hatima yao itaonekana.
Amen.
Kuwa na kiu ya njaa ya neno na maombi na shauku ya watoto yako, familia yako, uchumi yako, utafanikiwa. Paulo hakurudi nyuma, alisema itendeke nini, nitafika Solini. Yesu hakuambia wanafunzi wake turudi nyuma, waliamua tutaenda, wakakemea ile vifungo na wakaenda wakaona ule wazimu. Petro alipokuwa gerezani, Mungu alituma malaika aende amtoe gerezani. Kwa hivyo ni wiki ya kufunga na kuomba, ukombozi wa Kristo uonekane maishani mwako. Mungu akutumie malaika akutoe kwa kifo, kutoka gereza, akutoe kwa shimo, akutoe baharini, akutoe kaburi, akutoe kwa laana, akutoe kwa madeni, akutoe kwa balaa, akutoe kwa magonjwa, akutoe kwa mikosi. Kufanya hatima yako iendelee, ufanikiwe kwa mwenye maombi.
Amen.
Maombi inazaa shauku, shauku inajaa destiny yako.
Amen. Amen.
Unapofanya hivyo, Mungu atakupigania popote ulipo.
Amen.
Tuwe malaika, ingine atakupa nguvu ya kukemea, ingine atakupa uwezo na mamlaka ya kushinda.
Amen.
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 Ni kuomba sana, usiwache kuomba, hata ikiwa mzito namna gani, usiwache kuomba. Na ujue kila sehemu ya vita, ukishashinda vita ya kwanza utapata baraka kwa ya kwanza, na ukienda sehemu ya pili kuna vita vyake. Usichoke, pigana vita ya pili utapata, utainuliwa. Ya tatu pia hivyo, ya nne hivyo. Kila vita ina baraka yake, na ukiregea kuna kushukishwa chini. Hivyo kuna kuregea ni kusonga mbele. Amen.
Amen.
Asanteni na Mungu awabariki.
Amen.
Asante. Basi kama ulikuwa umekuja na picha yako, amen. Niombe tu Mungu anipe kibali. Amen. Anguka huko chini, akaloka galagala hapo chini ya meza hapo chini. Akatoa mguu, anatoa pofu, anakauka, anakuja nini. Mama alikimbia nje, hajawahi kuona kitu kwa mtoto yake. Baba anatemeka. Anaangalia mtoto wake hivi. Haijawahi. Nakwambia shauku ya mtoto yako muombe. Anatumia mitego ya kuiba ile shauku yake na umwachie majini za mauti, majini za ajali, majini za visirani, majini za mikosi. Nikaomba, nikikemea, nikikemea, nikashika mguu yake ya mwisho inatetemeka, nikakemea, nikakemea, akatulia. Nikamwambia babake, kalisha yeye. Kalisha yeye. Amen. Wazazi wajiona kitu kwa mtoto yao, hiyo ndio siku yao ya kwanza. Na unajua alikuwa anakufa nini hiyo siku? Hiyo siku ya kujidiwa kisu. Sasa aliponea hapo, sasa shetani akajua leo na anaona kama anaona fulani, anajua huyu ndiye ananiua. Na anasema amen. Na mwanzo huyo namuona ni nani? Ni fulani. Atafanya nini? Anataka kuniua. Anaitwa anasema mpaka jina. Mpaka watoto wakashangaa na watoto wanamjua. Kwanza ukemea katika jina la Yesu ndiye aliendaga kimwagika hivi. Tunakwambia tuombe. Mungu ana sababu tuombe kwa hii mwezi wa 4, hii wiki ya Pasaka. Uombe shauku ya watu yako, shauku ya kazi yako. Kuna roho za kumepandwa na mtu yako, imewekwa na boma lako, ndani ya kazi yako, lakini kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu utashinda katika jina la Yesu. Na Mungu awabariki. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi si mgeni sana katika nyumba ya Bwana. Naweza kuwa mgeni machoni penu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Valerie Mngosi. Nafanya kazi na microfinance inaitwa My Credit, na tunapeana loans pia kwa wenye wanataka loans.
Tafuta. Ya, nashukuru Mungu kwa kunifikisha umbali huu, kufika katika kanisa hili. Nilikuja last Sunday lakini nikakalia huko mwisho. Sasa vile waliita wageni nikaogopa hata kusimama. Lakini nashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo kwa maana amenijalia uzima na uhai. Tutakuwa tunashiriki pamoja kwa maana naishi tu hapa karibu. Mbarikiwe sana.
Pia asante, Mungu akubariki na baraka ya Pasaka. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni yote haleluya. Mimi kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, amenipa uhai. Ninapumua jinsi ambaye aliponipangia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi si mgeni katika hii kanisa. Mara nikikuja kwa dada yangu Mama Dora, huwa nakuja kutembea hapa na kushiriki na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwangu ni Vihiga, lakini kwa neno pako kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asanteni. Mimi kwa majina ni Nora Atieno.
Asante, Mungu akubariki. Wote waliingia mahali hapa na wale pia wote kuingia, Baba, popote walipo, naomba neema yako na rehema yako iende kwa hifadhi, iende kwa jenge, iende kwa takasa, iende kwa bariki. Na wote waliingia mahali hapa wakimwomba maombi mbalimbali, na vile ulinena kwa Petero, ukanena kwa ile ule walikuwa wazimu kazi, lakini kwa injili ya leo Baba umewapigania, umewashania, umewarehemu na umewatakasa. Basi leo naweka mkono mwako wanapoanza wiki mpya. Baba, tunaombea wiki mpya Baba, hiyo wiki mpya kesho upate kuitakasa, upate kuibariki, upate kuitawala. Wiki ya kesho ni wiki ya Pasaka, pia tunaiombea Baba, watu wengine kwa kazi, wengine kwa biashara, wengine kwa safari, wengine kwa sehemu mbalimbali. Tunaombea Baba neema na rehema iandamane nao. Na malaika alitembea na Petro akiwa gerezani, Baba akuja atembee na wadada, atembee na vijana, atembee na wandugu na utembee na huduma yao. Visirani yote ambazo ziko mbele yao Baba, kama ni majali, kama ni magonjwa, kama ni mikosi, kama ni vikwazo, kama ni mitego za ukoo, za kifamilia, za maadui, za watesi, na zikemea katika jina la Kristo nipate kushindwa. Kwa zile dhoruba ya baharini ulipoikemea ilinyamaza na ikakuwa shwari kwa maisha ya wanafunzi wako. Basi tunaomba hii wiki ikuwe shwari kwa kila mmoja, shwari kwa kila mmoja, shwari kwa kila mmoja. Mikosi yote, visirani yote, kama ni madeni, kama ni dhoruba ya madeni, kama ni dhoruba ya magonjwa, kama ni dhoruba ya visirani, kama ni dhoruba ya ndoto mbaya, dhoruba za baharini, dhoruba za kuzimu, dhoruba za magereza, dhoruba Baba walikuwa wamewekwa nyota kuwekwa mashimo. Hizo madhabahu zote tunazikemea sasa tukiviondoa katika jina la Kristo na ipate kushindwa. Nyota yao kupitia damu ya Yesu, kupitia malaika wapate kung'aa katika jina la Kristo. Hii wiki kweli wiki ya ushindi, wiki ya baraka na wiki ya kibali. Na wapate kufunga na kuomba, watu wapate kuponya nao. Wape akili, wape ufahamu Baba, na wape maarifa. Na uzidi kuwafundisha kupitia kwa Roho Mtakatifu, waelewe jinsi ya kuomba na kutubu na kujitakasa. Kwa sababu wanafunzi waliposhindwa walikaa pamoja wakiomba, ukawatumia Roho Mtakatifu ambaye anafundisha, ambaye anaomba, alionyesha jinsi ya kuomba. Basi tunaomba msaada wa Roho Mtakatifu na tunaomba msaada wa malaika ashuke mahali hapo. Kila mmoja apokee nguvu za Roho Mtakatifu na apokee msaada wa malaika ambayo itamlinda wiki mzima. Baba, nasema asante. Asante kwa bariki, asante kwa takasa, asante kwa inua, na ni kwa Kristo tukiamini.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ningependa kufahamisha ya kwamba kanisa letu linaitwa Faith Pioneer Pentecostal Ministries, linapatikana maeneo ya Maoko.
Na kila mmoja aseme amen.
Ni kanisa ambalo linaongozwa na Baba Askofu Peter Ochieng, na huu msimu wa Pasaka tuko na kufunga kuanzia tarehe 14 ambayo ni Jumatatu hadi tarehe 20 ambayo itakuwa Jumapili, na pia Ijumaa ya hii wiki ya kufunga tuko na tutakuwa na kesha kanisani ambayo itakuwa ni tarehe 18. Unakaribishwa sana. Iwapo unataka kutoa sadaka zako, kuna namba ya kulipia na kuweza kutoa sadaka zako. Tuko na paybill ambayo ni 400 200, account number ni 883505. Na iwapo unataka kumfikia Baba Askofu, tuko na namba ya simu ambayo namba yake ni 0722785234. Ukipiga hiyo simu utaweza kumpata Baba Askofu na utaweza kuongea na yeye. Nawashukuru sana na mbarikiwe. Asante.